Hilo ni tukio la utata wa penalti ambayo imetokea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara iliyokutanisha Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club na Simba kushinda bao 1-0, na hiyo ni tukio la utata la penalti. Wapo watu wanasema sio penalti, lakini pia kuna watu ambao wanasema ni penalti. Tizama kwa marejeo ya picha hapo utaona namna ambavyo beki wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala alivyochezewa madhambi. Kwako unaitafsiri ni penalti ama sio penalti? Lakini ukitazama picha ukiona mchezaji wa Dodoma Jiji alikuwa tayari amegusa mpira pamoja na mwili wa Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo watu wakanaona ama wanatafsiri haikuwa penalti kama ambavyo hapo unaona. Tukio hilo ambalo lilipelekea mpira kusimama kwa dakika kadhaa kuweza kwa mwamuzi kuamuru kama nini kifanyike baada ya kuamua penalti. Wachezaji wa timu ya Dodoma Jiji walimzongazonga mwamuzi kwa kupinga kile ambacho kimetokea na wakaona kwamba hawakuridhishwa na maamuzi ya mwamuzi. Tukio hilo ambalo unaliona mbele yako ndilo ambalo limeleta utata wa penalti katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Ni kweli Mohamed Hussein alichezewa madhambi ama Mohamed Hussein alimwadaa mwamuzi? Ukiwa kama mdau na shabiki wa mpira unaweza kudondosha komenti yako hapa chini kwa hiko ambacho kimetokea kwamba ni penalti ama sio penalti. Nini kimetokea hapo kwako wewe ukiwa kama mdau wa mpira? Maana kuna watu wanasema haikuwa penalti, kuna watu wamesema ni penalti, kuna watu wamesema sio penalti, kuna watu wamesema ni penalti. Ukiwa kama mdau mmoja wa mpira unazungumziaje tukio hilo? Simama kwa dakika kadhaa kuweza kwa mwamuzi kuamuru kama nini kifanyike baada ya kuamua penalti. Wachezaji wa timu ya Dodoma Jiji walimzongazonga mwamuzi kwa kupinga kile ambacho kimetokea na wakaona kwamba hawakuridhishwa na maamuzi ya mwamuzi. Tukio hilo ambalo unaliona mbele yako ndilo ambalo limeleta utata wa penalti katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Ni kweli Mohamed Hussein alichezewa madhambi ama Mohamed Hussein alimwadaa mwamuzi? Ukiwa kama mdau na shabiki wa mpira unaweza kudondosha komenti yako hapa chini kwa hiko ambacho kimetokea kwamba ni penalti ama sio penalti. Nini kimetokea hapo kwako wewe ukiwa kama mdau wa mpira? Maana kuna watu wanasema haikuwa penalti, kuna watu wamesema ni penalti, kuna watu wamesema sio penalti, kuna watu wamesema ni penalti. Ukiwa kama mdau mmoja wa mpira unazungumziaje tukio hilo? Simama kwa dakika kadhaa kuweza kwa mwamuzi kuamuru kama nini kifanyike baada ya kuamua penalti. Wachezaji wa timu ya Dodoma Jiji walimzongazonga mwamuzi kwa kupinga kile ambacho kimetokea na wakaona kwamba hawakuridhishwa na maamuzi ya mwamuzi. Tukio hilo ambalo unaliona mbele yako ndilo ambalo limeleta utata wa penalti katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Ni kweli Mohamed Hussein alichezewa madhambi ama Mohamed Hussein alimwadaa mwamuzi? Ukiwa kama mdau na shabiki wa mpira unaweza kudondosha komenti yako hapa chini kwa hiko ambacho kimetokea kwamba ni penalti ama sio penalti. Nini kimetokea hapo kwako wewe ukiwa kama mdau wa mpira? Maana kuna watu wanasema haikuwa penalti, kuna watu wamesema ni penalti, kuna watu wamesema sio penalti, kuna watu wamesema ni penalti. Ukiwa kama mdau mmoja wa mpira unazungumziaje tukio hilo? Simama kwa dakika kadhaa kuweza kwa mwamuzi kuamuru kama nini kifanyike baada ya kuamua penalti. Wachezaji wa timu ya Dodoma Jiji walimzongazonga mwamuzi kwa kupinga kile ambacho kimetokea na wakaona kwamba hawakuridhishwa na maamuzi ya mwamuzi. Tukio hilo ambalo unaliona mbele yako ndilo ambalo limeleta utata wa penalti katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Ni kweli Mohamed Hussein alichezewa madhambi ama Mohamed Hussein alimwadaa mwamuzi? Ukiwa kama mdau na shabiki wa mpira unaweza kudondosha komenti yako hapa chini kwa hiko ambacho kimetokea kwamba ni penalti ama sio penalti. Nini kimetokea hapo kwako wewe ukiwa kama mdau wa mpira? Maana kuna watu wanasema haikuwa penalti, kuna watu wamesema ni penalti, kuna watu wamesema sio penalti, kuna watu wamesema ni penalti. Ukiwa kama mdau mmoja wa mpira unazungumziaje tukio hilo? Simama kwa dakika kadhaa kuweza kwa mwamuzi kuamuru kama nini kifanyike baada ya kuamua penalti. Wachezaji wa timu ya Dodoma Jiji walimzongazonga mwamuzi kwa kupinga kile ambacho kimetokea na wakaona kwamba hawakuridhishwa Na maamuzi ya mwamuzi. Tukio hilo ambalo unaliona mbele yako ndilo ambalo limeleta utata wa penalti katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Ni kweli Mohamed Hussein alichezewa madhambi ama Mohamed Hussein alimwadaa mwamuzi? Ukiwa kama mdau na shabiki wa mpira unaweza kudondosha komenti yako hapa chini kwa hiko ambacho kimetokea kwamba ni penalti ama sio penalti. Nini kimetokea hapo kwako wewe ukiwa kama mdau wa mpira? Maana kuna watu wanasema haikuwa penalti, kuna watu wamesema ni penalti, kuna watu wamesema sio penalti, kuna watu wamesema ni penalti. Ukiwa kama mdau mmoja wa mpira unazungumziaje tukio hilo? Simama kwa dakika kadhaa kuweza kwa mwamuzi kuamuru kama nini kifanyike baada ya kuamua penalti. Wachezaji wa timu ya Dodoma Jiji walimzongazonga mwamuzi kwa kupinga kile ambacho kimetokea na wakaona kwamba hawakuridhishwa na maamuzi ya mwamuzi. Tukio hilo ambalo unaliona mbele yako ndilo ambalo limeleta utata wa penalti katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Ni kweli Mohamed Hussein alichezewa madhambi ama Mohamed Hussein alimwadaa mwamuzi? Ukiwa kama mdau na shabiki wa mpira unaweza kudondosha komenti yako hapa chini kwa hiko ambacho kimetokea kwamba ni penalti ama sio penalti. Nini kimetokea hapo kwako wewe ukiwa kama mdau wa mpira? Maana kuna watu wanasema haikuwa penalti, kuna watu wamesema ni penalti, kuna watu wamesema sio penalti, kuna watu wamesema ni penalti. Ukiwa kama mdau mmoja wa mpira unazungumziaje tukio hilo? Simama kwa dakika kadhaa kuweza kwa mwamuzi kuamuru kama nini kifanyike baada ya kuamua penalti. Wachezaji wa timu ya Dodoma Jiji walimzongazonga mwamuzi kwa kupinga kile ambacho kimetokea na wakaona kwamba hawakuridhishwa na maamuzi ya mwamuzi. Tukio hilo ambalo unaliona mbele yako ndilo ambalo limeleta utata wa penalti katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Ni kweli Mohamed Hussein alichezewa madhambi ama Mohamed Hussein alimwadaa mwamuzi? Ukiwa kama mdau na shabiki wa mpira unaweza kudondosha komenti yako hapa chini kwa hiko ambacho kimetokea kwamba ni penalti ama sio penalti. Nini kimetokea hapo kwako wewe ukiwa kama mdau wa mpira? Maana kuna watu wanasema haikuwa penalti, kuna watu wamesema ni penalti, kuna watu wamesema sio penalti, kuna watu wamesema ni penalti. Ukiwa kama mdau mmoja wa mpira unazungumziaje tukio hilo? Simama kwa dakika kadhaa kuweza kwa mwamuzi kuamuru kama nini kifanyike baada ya kuamua penalti. Wachezaji wa timu ya Dodoma Jiji walimzongazonga mwamuzi kwa kupinga kile ambacho kimetokea na wakaona kwamba hawakuridhishwa na maamuzi ya mwamuzi. Tukio hilo ambalo unaliona mbele yako ndilo ambalo limeleta utata wa penalti katika mchezo wa Simba dhidi.